Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Afyaupdates A, mimi ni Daktari Chilo. Leo nimekuletea somo nzuri, anze kufanya na maandalizi yapi yanatakiwa. Ultrasound kwa mjamzito inafanywa mara kadhaa katika safari ya ujauzito kwa madhumuni tofauti. Hii hapa ni ratiba ya kawaida ya mjamzito kufanya kipimo hichi muhimu sana. Ultrasound ya kwanza, wiki 6 hadi 12, yani mwezi mmoja hadi mitatu ya awali, pale mwanamke atakapohisi ni mjamzito au baada ya kupima mimba kwa kipimo cha mkojo, yani APTI. Faida za ultrasound hii ya awali ni hizi hapa. Moja, hufanywa kuthibitisha ujauzito. Mbili, kubaini idadi ya mimba kama ni mtoto mmoja au mapacha, kuthibitisha umri wa ujauzito na siku ya matarajio ya kujifungua. Pia husaidia kuchunguza uwezekano wa matatizo ya awali kama ujauzito uliotunga nje ya mji wa uzazi. Ultrasound ya pili, wiki 18 hadi 22, yani miezi 5 hadi 6. Hii inajulikana kama anomaly scan na ni muhimu sana. Faida za kufanya ultrasound kwenye kipindi hichi ni hizi hapa my dear. Husaidia kuchunguza maendeleo ya viungo vya mtoto na kuhakikisha kuwa hakuna matatizo ya kimaumbile. Huthibitisha jinsia ya mtoto ikiwa mzazi anataka kujua hii. Kuna wale wazazi wanapenda kujua kama mtoto atazaliwa ni wa kiume au wa kike na kuanza kufanya maandalizi ya mapema. Ila kama hamko sawa kisaikolojia, inaweza kuwa umiza kama kuna mmoja aliweka matarajio makubwa kupata mtoto jinsia fulani tofauti na majibu ya ultrasound. Ultrasound za nyongeza hufanywa kama kuna matatizo au sababu za kiafya kama ukuaji duni wa mtoto, matatizo ya placenta au kiwango cha maji ya uzazi, amniotic fluid, kilicho chini au juu ya kawaida. Wakati mwingine hufanywa mwishoni mwa ujauzito, wiki 36, ili kuhakikisha nafasi ya mtoto kabla ya kujifungua. Ushauri wa jumla, mjamzito anapaswa kuwasiliana na daktari au mkunga wake kuhusu ratiba inayofaa kulingana na hali yake ya kiafya. Ami, kuna wengi wanauliza, je, maandalizi kabla ya kufanyiwa kipimo hichi ni yapi? Ami, basi majibu ni haya hapa, mpendwa wangu, kaa kwa kutulia. Maandalizi ya kufanya ultrasound kwa mjamzito hutegemea aina ya ultrasound inayotarajiwa kufanywa. Hapa kuna miongozo ya jumla. Ultrasound ya tumbo, abdominal ultrasound. Hii ni aina ya kawaida kwa mjamzito ambapo kifaa cha ultrasound hupitishwa juu ya tumbo baada ya kupakwa mafuta maalum sehemu ya tumbo. Maandalizi: kunywa maji. Kwa ujauzito wa mapema wa wiki 6 hadi 12, yaani mwezi moja hadi mitatu, unashauriwa kunywa glasi 3 mpaka 4 za maji, takriban mililita 500 hadi mililita 750 saa moja kabla ya uchunguzi, na usikojoe. Kibofu kilichojaa huwezesha picha bora. Baada ya wiki 12, yani miezi mitatu, kibofu kilichojaa si lazima, lakini kunywa maji kidogo bado kunaweza kusaidia. Epuka vyakula vya gesi. Siku moja kabla ya ultrasound, jaribu kuepuka vyakula vinavyosababisha gesi, mfano maharagwe, soda au vyakula vya mafuta. Gesi inaweza kuficha picha za ndani ya tumbo. Ultrasound ya wiki 12, transvaginal ultrasound. Hii hutumika hasa mwanzoni mwa ujauzito au kwa uchunguzi wa karibu wa afya ya mfuko wa uzazi na shingo ya kizazi. Hii hutumika kipindi mwanamke anapata changamoto ya kupata ujauzito au kuna shida kwenye mfumo wa uzazi. Na mbili, maandalizi kibofu tupu. Tofauti na abdominal ultrasound, kwa transvaginal ultrasound unashauriwa kukojoa kabla ya uchunguzi ili kibofu kisiwe kimejaa. Kuvaa mavazi rahisi. Vaa nguo rahisi kuvua kama gauni au sketi. Kwa urahisi wa uchunguzi, kuna wale wanawake wanapenda kuvaa suruali za kubana. Hapa sio mahala pake, sio kwa ubaya, ila kwa kuruhusu huduma iende kwa haraka. Au maandalizi ya jumla, epuka losheni au mafuta kwenye tumbo kabla ya ultrasound. Epuka kupaka mafuta au losheni kwenye ngozi ya tumbo, kwani zinaweza kuzuia kifaa cha ultrasound kupata picha wazi. Kujitayarisha kiakili. Uchunguzi ni salama kabisa kwa mama na mtoto, hivyo jitahidi kuwa mtulivu, kwani kwenye kipindi kilichopita nilielezea jinsi ultrasound inavyofanya kazi na usalama kwa mtoto na mama pia, hivyo kuwa na amani. Kama huo unapitia changamoto katika kipindi cha ujauzito kama mimba kutoka mara kwa mara au mimba kutishia kutoka, basi kumbuka kubeba kumbukumbu za matibabu za ujauzito zilizopita ili kuwasaidia madaktari njia nzuri ya kukupatia matibabu. Asante kwa kuwa nami leo, Daktari Chilo Kaya, na hii ni Afyaupdates. Usisahau kusubscribe na kushare video hii.